Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, naendelea na series hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake na utukufu wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manaqib, shamail, fadhila, sifa, utukufu. Mwenyezi Mungu anatuelezea katika safahati hizi za Quran Karim, na tulipokuwa tumesimama jana katika kutoa baadhi ya sifa zake na fadhila zake katika surati Al-Ahzab, tulizungumza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomtetea mtume wake mbele ya wake zake kwa kile anachokitaka hamtokipata kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kaletwa kwa ajili ya kazi kubwa, kazi pevu, for a special mission. Kazi hii haitaki starehe za dunia kabisa. Naam. Na binadamu jua kwamba amefanywa apende vitu vya dunia, anasa za dunia, starehe za dunia. Zuyina linnasi hubu shahawati min an-nisa walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Haya yote haya matamanio nini? Wanawake, watoto na mashamba, mali, mrundi wa mali, walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda, na mafarasi, vipando yani, walkhayl musawama walan'am, na wanyama wazuri, mashamba, makonde yao, na wanyama wa kufuga na mashamba, walharth. Haya yote mataa hayati dunia. Wallahu indahu husnul maab, marejeo mazuri yako kwake. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kuwafundisha watu kwamba haya mpende basi kwa kiasi cha kupenda na sheria inavyokuruhusuni uhalali wake, ama kupindukia mipaka la. Lakini ukiwa unakuja kwa kazi kama ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima mwambie bikhairu min dhalikum lilladhina taqaw, wale waliomcha Mwenyezi Mungu basi watapata mengi. Ndio kwa maana zikaja aya mfululizo kuanzia aya ya 28 kuelezea namna gani, aya 28 kuelezea na kuwaweka sawa wakezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ili warejee na matakwa yao waliodai kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaambiwa chagueni moja, mkae kwa ucha Mungu, ajili zenu double, malipo yenu double, au mwachwe kwa salama na kwa amani, mwende zenu majumbani. Kama mnaitaka pepo, mnataka radhi za Mwenyezi Mungu, basi kaeni, tekelezeni. Hii ni katika surati Al-Ahzab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea zaidi hii sura Al-Ahzab. Imempa madaraka Mtume Muhammad aamue na kutoa maelekezo kama ni amri, wala hawana haki ya kurudi kinyume. Na kisa cha Bibi Zainab binti Jahash, mtoto wa amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa amri ya Mwenyezi Mungu alikwenda kumposea Zaid ibn Haritha, na kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa yale mateso alikuwa akiyapata bibi bwana Zaid ibn Haritha kwa huyu bibi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu akamwambia amwache, kwa sababu alikuja kila mara kucomplain, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimechoka, nataka kumwacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia la, kaa naye, mche Mwenyezi Mungu. Lakini katika kwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kumposea Zainab, kumposea Zaid ibn Haritha kwa bibi Zainab, akakaa na kakake Abdullah ibn Jahsh, Zainab bin Jahsh na kakake wakawa Wanataka kukataa ile posa alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya yule mtoto ambaye mwanzo alimuita mwanawe, atabani, adoption. Mwenyezi Mungu akakataza katika mwanzo wa sura hii, wad'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Ikawa Zaid ibn Muhammad, ikarudi jina lake la babake Zaid ibn Haritha. Huyu alikuwa kijana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, msaidizi, akimsaidia nyumbani, mtumwa wake. Huyu Zaid ibn Haritha ni kama mtumwa, na huyu bibi wa Kikureishi bila shaka ni ngumu ukitizama kwa ule mazoea ya watu yalivyo, kila mmoja anajinasibisha na utukufu wa kabila lake au ile position yake alikuwa nayo mbele katika jamii. Wanaona mimi niolewe na mtumwa wa Mtume Muhammad, ikawa wanafanya mashauri kukataa, walifikiri kwamba ni khiari kwao. Ikashuka aya hii, aya ya 36 katika sura Ahzab, na hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu amempa pawa Mtume Muhammad, karuhusiwa kutoa sheria, kukidhi jambo, na mtu yote anakwenda kinyume chake, basi huyu amemasi Allah na amemwasi mtume kwanza kabla Allah, na kwa hivyo amekuwa aliyepotea. Na hivi ndivyo aya inavyosema, aya 36. Tazama cheo cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu, namna gani anavyoweka sheria hii kuambia waumini mpaka siku ya Kiyama. Kwa hadithi ya Mtume yoyote ilikuwa sahihi, ni amri kutoka kwake. Yeyote anayesema jambo au kupinga au akasema la, hii sitaki, hii uongo, kwani lazima kufata hivyo, mimi nataka kufata Qurani, sitaki kufata hadithi, ajue kwamba anakwenda mchomo. Aya inasema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haimpasikii kwa muumini yote wa kiume. Sababu ya kushuka ya hii ni Abdullah ibn Jahsh, wala mu'minatin, dadake Zainab binti Jahsh. Hawana haki muumini wala muumina yeyote kwa sababu hii ya kushuka huku. Kwa hivyo nimedeclare kwa wote watukao wakenda kinyume na maamrisho ya Allah na Mtume, basi hawa wanakuwa wameasi. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, pindipo akihukumu jambo Allah na mtume wake akihukumu jambo kama alivyohukumu kwamba mposeeni, nakuja kumposea Zaid kwa Zainab, Zainab kubali kuolewa kwa amri ya Mwenyezi Mungu taban, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, hawana hiari katika jambo hili, hawezi kuchagua nataka usitaki, napenda usipendi. La yakuna lahumul khiyara abadan, hawatakuwa na uchaguzi kwamba nataka usitaki, huwezi kuchagua, amri lazima utekeleze. An yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si llaha wa rasulahu, kama hajatekeleza inakuwa na maasi Allah na mtume wake. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea kule kupotea kuliko wazi kabisa. Ndio ikaja aya inayofuatia baadaye 37 inaelezea aya namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kumposea, huyu alikuwa kijana wake, huyu alikuwa mwanawe, akasema Zaid, hadha Zaid ibni arithu yarithuni wa arithu. Wakati alipotangazia mbele ya Makureshi kwamba Zaid mtoto wangu aitwe Zaid ibn Muhammad, alisema mtoto wangu anamrithi na namrithi huyu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu ilikuja katika sura hii mwanzo mwanzo Al-Ahzab, ud'uhum liabaihim, waiteni kwa majina baba zao, msiwanyime haki zao, msiwavue haki zao walizokuwa nazo. Ud'uhum liabaihim, baba zao ndio wenye haki wa kuitwa kwa majina baba zao, sio wewe wa kupanga. Yoyote yule anaambiwa adoption, mtoto wa kupanga haiwezekani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataja katika hii inayofuatia 37 kwamba wewe Muhammad umemneemesha huyu Zaid, na ukienda ukamposea umemneemesha kwa kumweka kwako, ukamfanya kama mtoto wako, ukampa jina lako, akawa anajulikana Zaid ibn Muhammad, Anatembea kwa mabosti na maringo, mimi mtoto wa Muhammad, kwa sababu Muhammad ndio Sadiq al-Amin. Na uliposhuka wahi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yako wewe Muhammad juu yake, akawa ndio sababu na yeye kukupenda mpaka iliposhuka wahi, akawa Mwenyezi Mungu amemjalia kwa waumini wa mwanzo. Ndio inapokuja wa idh taqulu, kumbuka Muhammad alipokuwa anasema lilladhi, kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumjalia kuwa mtoto wake Muhammad, kwa kumjalia kukaa katika nyumba ambayo itakayokuwa nyumba ya utume ndani yake, kwa kumjalia Uislamu, kwa kumjalia bali kutajwa Zaid ibn Haritha pekee katika msafu mzima, hakuna sahaba yote aliyetajwa kwa jina. Aya hii inamtaja Zaid. Tazama Mwenyezi Mungu alivyomneemesha vipi. Wa taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, unasema kumwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha. Wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad umemneemesha kwa kumweka kwako, kwa kumpa jina lako, kwa kumtetea, kwa kumjalia kwamba anastarehe, sio kama ni mtumwa, bali kama mtoto wa kudeka katika nyumba. Naam. Halafu huyu ukenda ukamposea mtoto wa binti wa Makureishi, binti mzuri kabisa, akakuozesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na wewe sasa hivi unataka kumwacha. Waan'amta alayhi, wewe Muhammad umemneemesha sana, unamwambia amsik alayka zawjak, anakuja kuambia mimi nataka, ananipa hard life, ananitesa bibi, mimi nataka kumwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mishuka aya, mwambie amwache ukisha muoe wewe, mwambie amwache ukisha muoe wewe. Vipi nitamwambia mimi mtu huyu alikuwa mwanangu na huyu mtoto sasa hivi nimwambie wache mkeo nimuoe mimi? Nzito kwa Muhammad, nzito sana. Badala yake alikuwa anamwambia mimi nataka kumwacha, alikuwa anamwambia amsik alayka zawjaka wattaqillah, amsik alayka zawjaka wattaqillah. Bado stahamili na mkeo, mkamate bado, mshikilie bado huyo mkeo, usimwache, usitafute kuachana naye. Amsik alayka zawjaka, bado mshike, yani yumo katika nini? Katika jukumu lako, usimpe talaka. Wattaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Basi ukiwa unamcha Mwenyezi Mungu zaidi na itakuwa nini? Jambo lolote litakupa subra ya kustahimili na kuendelea kuishi naye. Anampa hard life. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja kumweleza mtume wake sasa, wattaqulu alladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Basi shikamana na mkeo, endelea naye, msimwache, na mche Mwenyezi Mungu, atakupa subra zaidi. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih, na unaficha katika nafsi yako ya Muhammad ile jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshadhihirisha. Kwa nini? Watakhsha nasa, na unaogopa watu. Unaficha jambo katika nafsi yako ambalo Mwenyezi Mungu ameshadhihirisha kwako kwamba mwambie Zaid mwache Zainab, halafu kisha muoe. Kwa nini unaficha? Badala yake unaambia amsik alayka zawjaka wattaqillah. Tazama rad, jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih, unaficha katika nafsi yako, una hesitate, unawacha kwanza, utamwambia lakini baadaye. Allahu mubdihi, Mwenyezi Mungu kishadhihirisha. Kwa nini watakhsha nasa, na unaogopa watu wasije kasema tizama Muhammad kamuoa mtoto wake, kamuoa mke wa mtoto wake mwenyewe alikuwa akimlea mtoto wa kupanga, sasa kamuoa. Wallahu ahaqu an takhsha ya Muhammad, na ujue kwamba Allah ni mwenye haki zaidi ya kuogopwa. Mwache, ukishamwacha kishapita wakati wake wa ida. Falamma qadha Zaidun minha watara, baada ya Zaid kumaliza, Zaid ibn Haritha haja yake, zawajnakaha, tumekuozesha we Muhammad, tumekuozesha. Ila zawaji hii zawaji hii, harusi hii imetoka mbinguni, na ndio kwa maana alikuwa mbele ya wanawake alikuwa naftakhir Bibi Zainab binti Jahsh anasema ana aftakhiru alaykunna jamia, mimi na fahari kubwa juu yenu nyote nyinyi. Anasema nyinyi wazee wenu, biannakum tazawwajtum biawliyaikunna, Nimeozesha kwa wali amri wenu, kwa wazee wenu nyote nyinyi. Walakin ana zawajani rabbi, mimi ameniozesha Allah. Zuwijtu biamri min as-samaa wa tuliqtu biamri min as-samaa wa zuwijtu maratan ukhra biamri min as-samaa, kwa amri kutoka mbinguni ndio nimeolewa na kuachwa kwa amri kutoka mbinguni. Imekuja amri kutoka juu. Tazama fakhari alikuwa nayo Bibi Zainab binti Jahsh, na niolewe na Mtume sasa kwa amri kutoka juu. Tena basi Mtume sasa alipokwenda kumposea Zaid ibn Haritha, kaja Mtume mwenyewe kumposea. Vipi mtakatani? Wakaogopa, ikabidi wafanye, wanataka moto au wanataka pepo? Wakitaka pepo lazima akubali kuolewa na huyo. Na sasa anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia Zaid mwache. Baada ya kumalizika eda, anaambia sasa hivi ya Zaid, nenda kaniposee wewe. Kamtuma Zaid mwenyewe, kamtuma Zaid mwenyewe, kaambia nenda. Natizama jinsi mapenzi yake Zaid juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda anamwambia Bibi Zainab, anaambia abshiri, abshiri ya Zainab, bushra, ongera ya Zainab, Rasulullah yakhtubuki, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuposa. Wallahi, kasema nini Bibi Zainab? Kasema wallahi la ujibu hatta asjuda lillah, sikujibu mpaka nimsujudie Mwenyezi Mungu. Tizama hali ya Zainab ilikuwaje aliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumposa. Haya, sikujibu mpaka asjuda lillah. Baada idda, baada kupita ida, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwingilia bila istidhani, bila chochote, bila wazee, bila kuposa. Kwa nini? Kwa sababu aya inasema falamma qadha Zaidu minha watara, alipokwisha haja yake na kumalizika ida na kila kitu, zawajnakaha, tumekuozesha we Muhammad huyu Zainab. Kwa nini? Akasema sababu likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara, ili la yakuna ala almu'minina haraj, isiwe uzito wote kwa waumini kusema kwamba huyu alikuwa mtoto wangu wa kupanga, nimempa jina langu. Amri ikaja kwa Mwenyezi Mungu, waiteni kwa majina wazee wao. Halafu ikisha bado katika akili kwamba huyu kama kwamba mtoto wangu huyu katika urithi nitampa chochote. La, kata kata alaka isiyokuwa ya mgongo wake mwenyewe na damu yake mwenyewe na maji yake mwenyewe, abadan, pasikuwepo na alaka yoyote. Likai la yakuna ala almu'minina haraj, pasiwepo na uzito wote, fi azwaji adiyahim, kwa wake za watoto wao wa kupanga walioita kwa majina yao, wasiwe na uzito wote pindipo wale wakiwawacha wake zao, idha qadha minhunna watara, kama ilivyokuja kwa Zainab binti Jahsh kuachwa na Zaidi mtoto wa kupanga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haritha alikuwa Zaid ibn Muhammad. Sasa hivi akaambiwa mwache, akamwacha ili isiwe uzito wote, fi azwaji aliyam idha qadha minhunna watara, pindipo wakiwacha. Na hii amri ya Mwenyezi Mungu anasema wakana amrullahi maf'ula. Waliokuwa si Waislamu wamenopia sana vita vitu hivi, maneno haya kwa lugha wanayopenda wao, kwamba tizama, anakwenda kwa mke aliyemposea mwenyewe, kwa mke ambaye aliyemwozesha mwenyewe, akisha akamlazimisha kumwacha kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda. Na maneno yamesemwa mengi kwamba alikwenda siku moja kutaka kumtembelea Zaid, katika tafsiri zimekuja, akaenda kumtembelea Zaid asimkute, akamkuta Zainab, jicho lake likaanguka kwa Zainab, akasema subhanallah au kitu kama hivi. Alipokuja kujua Zaid akaambia, pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufikiria wewe, wacha nikuache. Haya maneno yamekuja, wengine hawakubali katika tafsiri kama hizi, lakini amri tutizame Mwenyezi Mungu alipotoa kwamba hii sababu katika sababu kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake wengi, hii inaitwa nini? Hikma tashri'iyya. Hikma katika zawaji Nabii li Zainab binti Jahsh ni hikma tashri'iyya, ni hikma ya kufuata sheria alizopanga Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa nini, hikmatun taalimia, hikmatun ijtimaiya, Ijtimaia kwa alivyomoa mtoto wa Ramla binti Abi Sufyan, mtoto wa Abu Sufyan, kwa ajili ya kujijenga kwa Abu Sufyan mkubwa kabila lao, ili nini? Ili apate kuwavutia watu waslimu. Na hii hikma ijtimaia, hikma taalimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakeze ndio wenye kueneza na yale mambo yanayohitajika katika majumba yao. Kwa mfano wa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyokaa na wake zake, qudwa, uswa, kigezo chema. Ikawa wale wakeze wanafikisha ujumbe kwa wanawake wote. Rasul akija anafanya hivi, nyumbani tunafanya hivi. Mambo mengi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayofanya nyumbani yakifikishwa kwa wanawake wengine kwa njia ya wake zake. Kwa hivyo hii kwa hikma taalimia, kwamba hata alipokuja mwanamke akaja akaambia, nikitaka kujitahirisha mimi, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nifanye nini? Anaambia tatabai bilqutun, yani chukua kama cotton ile, ujifutie, ufutie futie futie. Vipi, kaifa tatabai ya Rasulullah, vipi? Akaambia subhanallah, fanya. Anaona haya Mtume sasa kujibu maswala kama haya yanahusu mambo ya kikike. Akaja Bibi Aisha akamvuta yule mwanamke Ansari, akaenda akamwelezea namna gani ya kufanya. Kwa hivyo hata asema rahimallahu wanawake wa Ansari haoni haya katika kuuliza jambo lolote. Naam. Kwa hivyo hapa aya hii tunaelezewa namna gani kwamba Mtume saa sallam ameozeshwa na kumwingilia bibi, akaambia vipi wazee? Akaambia la, mimi ameniozesha Allah, haitaki shahidi, haitaki chochote. Alipomwingilia Bibi Zainab, kenda kwake kwa kumwambia kwamba amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu nikuoe, na amri ya Mwenyezi Mungu haitaki shahidi, haitaki chochote. Kwa hivyo kamwingilia bila wali amr, bila washahidi, bila chochote, kwa sababu imetosheleza kabisa amri kwa aya iliyokuja katika sura hii. Wa hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.